Nilisema mkuwe na stock ya madawa za pressure na madawa ya watu kuendesha na mkuwe na Pampers. Niliwaambia hapa, mkaona mimi ni mwenda wazimu. Sasa mmeona mzee wetu has not made it to be the chair wa AU. They are coming back home empty. Na nikaambia mzee, abort from this plan from si after all he has dropped out. Na nilimwambia mapema, drop out of this race. Nilisema don't take failure to the next level, to the next stage. Watu wakaja inbox wakanitusi, wakanitusi, watu wakanitusi kabisa. Lakini sasa ameona chenye nilikuwa nawaambia. You've seen it. Mzee hajapata hiyo kiti. Djibouti amepata. Anyway, the same same prediction niliwaambia na mkanitusi. Sasa tena nawaambia 2027 kumi bila break will not work. Ruto anaenda kuanguka in 2027. Haya, endeleeni na matusi kwa kule kwa comment section. Good night.
Ikiwa bahati mbaya uanguke kwenye kura, rudi tutakupokea kwa nderemo na ving'ora. Usisikie vibaya, wewe ni Simba Marara. Muafu Rabi muafu, Baba Raila Odinga. Muafu Rabi muafu, Baba Raila Odinga.
Na kufikia hapo hatuna la ziada.
Sasa we Rao, your results are very frustrating. Jesma 2007 unapata D. Jesma 2013 D. Jesma 2017 unapata D.
Hiyo ni mark mbaya. Hiyo ni mark mbaya.
You repeated the whole school na ukapata E.
Ah, walileta ngumu zaidi.
Haya, 2022 ukapata D. External exam tukakupeleka contest huko nje ukapata D. What do you have to say?
Sasa.
No, you have to be serious, my friend. Hata ukicheza hii Jesma ya 2027 utaanguka vibaya usipochunga. In fact, the scouts have to raise the flag halfway on Monday. You're an embarrassment.
Yangu kufuata hii vile imefuata hii, nimeona watu wa Uganda, Museveni hakuenda, na hapa Kenya watu wa Uganda nakaa kama toilet, au arudi kwao. Watu wa Tanzania arudi kwao, kwa sababu hao saa yote saa yote hao wanakuja hapa kucollect money hapa juu ya kiwete, na kufika time tunataka wasaidie sisi, hawezi. Watu wa Kongo pia the same, arudi kwao. Hatuwezi weka hapa Kenya tunaweka watu kama toilet na hawasaidii sisi. Hii ni ya pili, kama wanaangusha tu sisi. Hiyo ndio maoni yangu. Naomba rais hawa kurudi, kila mtu arudi kwao.
Mimi namwambia tu baba akubali tu matokeo.
Watu wangu, tulisema math is not mathing up, mkasema kama ni jokes bana, eh? Wacha niwaambie, hiyo kicheko si Rao tunachekelea, ni Ruto. If Ruto would have won, ile kiburi ingekuwa saa hizi hii nchi. Oh, nilifanya Raila, nimefanya nini? Nimemfanya akakuwa rais wa maraisi. Sasa 2027 ni kitu ya kuniambia nitapanga hiyo kitu itaingiana. We are not happy that Raila has lost. We are happy that William Ruto has lost. He must account for every single shilling he has used as taxpayers' money trying to push Raila. Watu wangu, mi niliwaambia anything that Ruto touches, it rots. Mtu hana baraka ya Mungu, favor ilimuacha. Akikuguza una rot, unaisha, unawither. Pole sana baba, but we are happy that William Ruto has lost. It is not Baba who has lost, it is Ruto who has.
God have mercy upon us. Jesus! Jesus! Jesus!
Wacha tukue honest. History ya Raila kulose AUC, it's, in the broad spectrum of it, it's a reflection of how the entire continent chooses to view us as Kenyans. And I think it's purely a reflection of Because when you look at the beginning of everything, Ruto alikuwa anakaa ni kama, he is the savior of the continent. Umse alienda mpaka akakuwa on Global Citizen akipeana speeches on, et cetera, Pan-Africanism, si ndio?
Pan-Africanism.
Pan-Africanism, akikaa chini on AU, giving speeches and all that. And then all of a sudden the guy is texting Macron over the issue in DRC. Where is the Pan-Africanism in that? The guy is killing his young people over them rejecting a bill. And alafu msee anarudi tena kusupport the said forerunner wa East Africa on the AUC chairmanship. So there's no way that the rest of the continent ingekubali kumsupport. And I'm sorry if we are being unpatriotic, but we are glad that CM win, because clearly huyu Ruto alikuwa na lot of what do we call them? Personal sentiments, personal, very personal ideals on why he needed Raila out of the local politics, etc., etc., etc. So, as young people, we excited that Raila may lose, and as much as it looks like it's unpatriotic, ni sawa sawa. Wacha local politics zibaki local politics. Wacha we have a leader who looks like he's visionary for the entire continent so that we can move this entire continent forward. If we are going to lose locally, ni sawa sawa, to mind, because our goal is to have Ruto going. And if Raila losing is one small step in that, perfectly, we'll gladly accept that. So, celebrations bana, wacha tutafute mahali tupige mbili, cheers to that. Excited. Amaje mzee?
Kabisa. RutoMustGo.
Of reactions from live from Kisumu there as Kenya's Raila Odinga officially withdraws from the AUC race, and this, of course, officially making Djibouti the winner of the AUC chairmanship.
Ati Raila has they withdrawn. Has he withdrawn? Yes.
And so Djibouti's Foreign Affairs Minister Mahmoud Youssouf, in that case, remains the only man standing in the AUC race. He was running against Kenya's Raila Odinga, as well as former Madagascar Foreign Minister Richard Randriamandrato, who was the first to be pushed out of this race, and now Kenya's Raila Odinga. The news just in as many eyes, of course, all eyes in the African continent are in Addis Ababa for who will be the next chair of the AUC. Live pictures there from Kisumu as supporters of Raila Odinga, who came out in large numbers, many wishing, cheering him on and wishing that and hoping that he would win this position. Many of them celebrating, perhaps.
Today, they have expressed themselves. And as it is now, we did not succeed. They will say that we must strengthen democracy in the African continent. And therefore, myself conceding defeat. And I want us to use this as an example of strengthening democracy in our continent. I therefore want to wish my competitor, Ali Yusuf, all the best. We want to wish him success in his undertaking. And we also want to thank all those members or countries who voted for me. I also want to thank those who did not vote for me, because in doing so, they were exercising their democratic right. That's how democracy should work in our continent. We should strengthen it. So I'm very grateful for the exercise here today. I thank the people. I thank the people of Africa. And we say, Viva l'Afrique Libre. Thank you.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Na tutaanzaje? Raila ameibiwa. Aje? Na tutaambia mtu nini?
Hii ya Raila ni uchungu bwana.
Tuesday. Tuesday tunarudi uwanjani.
Fungueni server. Fungueni server. Kumeibiwa. Kumeibiwa, fungueni server. Umesema retirement. Kunaenda na nini? Wheelbarrow. Na tulikwambia AU is not a retirement plan. Sasa ona, sponsor atafura. Kuna watu watatembea huku manyumba manyumba, kona kona, watawekwa makofi just because someone lost. Ama huyo alipewa script na hakusoma. Now see. Wacha ninyamaze. I'll say too much. Lakini Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I'm happy. Very, very happy.
Raila Odinga is not a reformist. He's a shameless opportunist who has been riding on the blood of Kenyans to create wealth for himself, his clique, and his family. He has been playing us unabashedly like Ronaldinho for eons. With Moi, it was cooperating with KANU. With Kibaki, it was nusu mkate. With Uhuru, it was handshake for the sake of peace. With Ruto, after youths were murdered and brains scattered on pavements in the streets of Nairobi, it's broad-based government. The Ayatollah of Opoda has held the Luo community ransom. Parliament, on the other hand, is filled by rotten, nefarious, greedy thugs and hooligans in expensive suits who gives budget hundreds of millions to a silly office like that one of Rachel Ruto, as if power is sexually transmitted, while many kids out here are going without food or access to education, which is and ought to be a basic right. We do not have a country. We have a cabal of thieves, and we must reclaim back our country from these paragons of mediocrity.
Someone is saying that Raila should not be touched. This is the first person that should go home. Raila worked with Moi, he worked with Kibaki, he worked with Uhuru Muigai Kenyatta. As per now, he's the pocket of William Samoei Ruto. He's the same person who suspended Ruto in 2008 when Ruto was in the Ministry of Agriculture and he sold 7 billion. Raila suspended him. He didn't return those money. As per now, they're working together. Kenya cannot even be redeemed by Raila Amolo Odinga. Yes. Kenya cannot be redeemed by William Samoei Ruto because he has messed. Kenya cannot be redeemed with Rigathi Gachagua and the likes. Yes. We as Genesis, we have 16 million votes and we are not afraid. I want to tell you for free, we are coming one on one to meet these people. Bro, coming 2027, this guy used churches in 2022. He gave pastors something small. He gave them some sweets. Pastors gave in and campaigned for him in churches. He came to Mama Mboga. He knew Mama Mboga is having votes because he's having customers, can lure for them some small fish, some omena. By 2027, Gen Z have a candidate which is going to meet William Samoei Ruto. But these cocoons, they are gathering together. Nothing.
Ruto was corrupt, we were told by Raila Amolo Odinga. Ruto was a thief, we were told by Raila Amolo Odinga. Ruto was not fit for presidency, we were told by Raila Amolo Odinga. What has changed? Wewe uliposikia kwamba he was not fit to be president, what has changed? Nataka mtu asimame hapa ni challenge. What has changed about Ruto for the ODM fraternity to support him? That is what I'm waiting for. But if nothing has changed for sure, for fact, and you are supporting Ruto because Raila supported him, There is something wrong with your brain. Tuko na wizara ya pesa. Wewe hapo mahali umesimama uko na pesa kwa mfuko wako? Pesa inalala kwa samaki, nimesikia. Bwana Sifu. Wewe uko na pesa? I want to tell you for a fact. Hii kura inaokuja, jipigie wewe mwenyewe. Ikiwa kwamba utapiga kura kwa ajili ya kabila lako, kwa ajili ya chama, nitawauliza swali. Wewe ambao umeishi hapa Mombasa for the last 15 years, uongozi wa Mombasa imekuweko ya ODM. Imekufaidi nini? When you are voting on party line, tribal line, ni nini yako iko hapo?
Si kwa ubaya guys, si kwa ubaya, lakini mbona Helen aone hii kitu? Ambie Raila ati anapiga go home na awe. Si poa Helen, si poa. Imagine Mungu anakuona guy. Ati anapigangwa home and away. Hey, the accuracy though.
Wewe uko na mtu hii Valentines?
Eh?
Uko na mtu hii Valentines?
Na uchumi.
Unaweza ambia watu nini juu ya hii Valentines?
Kila mtu akae kivyake.
Na wale wenye wako wawili tayari?
Shauri yao. Maisha ni ngumu. Hii 50 kupata? Hii. Hakuna.
Kusambaza hiyo message.
Thank you.
Fagia Wote.
wote. I'll take it to all the corners.
You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, Fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck. All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi hamjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Zile vitu tunaongea sisi si wenda wazimu. Their plan is exposed. In God we trust. Na nyinyi mtajua hii nchi ni ya Mungu. Sisi tuko na God. Mko na power, mko na those Subaru boys, mko na guns, na sisi tuko na God. I'm telling you, this is a David Goliath war. This is a David Goliath war. Sisi generation yetu, sisi tuko na Mungu. In God I trust. In God we trust.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana. Na tunapongeza nyinyi. Na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana Ambaye utaheshimu Wakenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana, maGen Z?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo haiendi bana, mambo haiendi bana. Mi hata wafanye nini, mi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye, nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth tushachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mkuwe hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha, sha, sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi. Na hawa wananchi hawa, they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sio milima, tutakutana. Sisi people, tutaonana. Tukiwa kama people, kitaumana.
Doing something incredible here. E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, Unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
yes,
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.